On behalf of the leadership of EGPAF Tanzania and our donor USAID, I would like to take this opportunity to sincerely thank you for the great cooperation you have given us as we jointly implemented the Boresha Afya project. Now, honorable guests of honor, coming back to our new project, USAID C3HP, or Comprehensive Client-Centered Health Program for the Northern and Central Zone. This project was awarded to us after submitting a very competitive proposal. Many partners bid for this award. However, we are thankful to God for giving us this great victory. To us, this is another opportunity to continue serve and connect again with our communities in our targeted regions, including Tabora, where we have been since 2005, so for 17 years. This project will be implemented in the same 6 regions where we were implementing the Boresha Afya project: Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Dodoma, Singida, and Tabora. It's again a 5-year project that started last November and will end September 2026.
Fedha za kutekeleza mradi huu wa Comprehensive Client Centered Health Program Northern zitatolewa kwa ruzuku kwetu. Hizi ni habari njema sana kutoka kwa serikali ya watu wa Marekani, yani United States Agency for International Development, kwa kifupi USAID. Pia nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya watu wa Marekani pamoja na shirika la EGPAF na mashirika wenza kupitia mradi wa C3HP kwa kuendeleza juhudi za mapambano dhidi ya kifua kikuu kwa watu wote, hususan katika mkoa wetu wa Tabora. Kumbuke kwamba mwaka 2021 mkoa uliweza kufikia 93% ya malengo ya uibuaji wa ugonjwa wa kifua kikuu. Hivyo mradi huu ukawe chachu katika kusaidia katika mkoa kufikia malengo ya uibuaji wa magonjwa au wagonjwa wa kifua kikuu 4228 kwa mwaka 2022, sawa na 100%, ambao ndio lengo tulilopatiwa na Wizara ya Afya ili kuweza kufikia wananchi wote wanaohitaji huduma hii sambamba na uanzishaji wa tiba wakati wa ufuatiliaji wa wagonjwa walioko kwenye matibabu ya kifua kikuu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataka wakurugenzi wote pamoja na waganga wakuu wote wa halmashauri zetu zote tuhakikishe wagonjwa hawa wote tumefikia lengo la 100%. Hatuna nafasi tena ya kurudi 97%, 98%. Lengo letu tuwe tumefikia 100%. Hata mkifika 102% na 3 itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie mkoa utaendelea kufanya monitoring kuhakikisha yale yote ambayo tumekubaliana, na bahati nzuri wakurugenzi mko hapa, twendeni tukasimamie ili tuweze kufikia wale wagonjwa wote, ili tuweze kufikia azma ya wizara pamoja na serikali ya 100%. Napenda kutoa rai kwa wakurugenzi na waganga wakuu wa halmashauri wote nchini mkoani kwetu kuhakikisha mnasimamia kazi zote zilizopangwa katika kudhibiti maambukizi ya kifua kikuu na zinatekelezwa pia na kusimamia rasilimali fedha hizi ambazo zitatumika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo wakurugenzi, mna nafasi kubwa ya kuhakikisha rasilimali fedha pamoja na mipango yote inatekelezwa katika wilaya zenu kwa 100%. Tukahakikishe basi wale wote ambao tunawalenga katika kuwafikia tuwafikie, ili tuweze kufikia malengo ambayo tumekubaliana. Hata nyie watoa huduma tukawe na lugha nzuri katika kuhakikisha malengo yote tunayoyapanga tunayafikia. Huduma zikiwa mbovu zinafanywa hata wanaohitaji kukata tamaa na kujitokeza vituoni. Kwa hiyo tukawe na lugha ya stara na tukawe na lugha ya mvuto kabisa. Kwa hiyo tukiweza kuwa na lugha nzuri, basi tutawafanya wale wengine pia kuona ni sehemu salama ya kwenda vituoni. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataka wakurugenzi pamoja na waganga wakuu, waganga wote wakuu wa halmashauri, basi kuhakikisha huko vituoni kwetu tunawaambia pia wauguzi wote kuwa na lugha nzuri katika kuwavutia wateja wao ambao pia ndio wagonjwa wetu, ili waweze kuwa wanapenda kwenda hospitali.
Mafanikio tunayoendelea kuyapata haya katika mkoa wetu kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu katika mkoa wetu Ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa tunaofanya kazi na wadau mbalimbali wakiwemo kama walivyosema EGPAF, tunao wadau wengine wa MDH, ndio maana na wenyewe wako hapo na wenyewe wanatusaidia kwenye eneo pia la virusi vya ukimwi pamoja na kifua kikuu, na pia tunao wadau wengine wanaotusaidia kwenye kuelimisha jamii, ndio maana wako hapa wadau wa FHI 360 wanaelimisha jamii katika masuala ya kudhibiti ukimwi, kifua kikuu, malaria, huduma za afya ya uzazi na mtoto. Kwa hiyo wote tunasaidiana nao ndo tunaweza kufikia malengo ya kuwakinga wananchi wa mkoa wa Tabora na magonjwa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio lakini bado tunazo changamoto ambazo zinahitaji ushirikiano pengine na wadau mbalimbali ili tuweze kuhakikisha afya za wananchi katika mkoa wa Tabora tunazilinda. Changamoto kwenye eneo la kudhibiti kifua kikuu tunayo, tunajua tunachunguza watu wengi na kuanzishia dawa za kifua kikuu, lakini kuna sehemu ambapo tunashindwa kufika 100%. Tumeweka kwenye tiba, lakini tunashindwa kuwafikia 100% kuhakikisha kwamba wote wale wamepona. Changamoto inayotokea ni kupotea kwa wale wagonjwa pamoja na wengine kuacha dawa na wengine kufa. Kwa hiyo hiyo inatufanya tusiweze kufikia lengo letu la 100%. Pia tunayo changamoto nyingine ya uchunguzi wa kifua kikuu kwa wagonjwa ambao tunakuwa tunawashukia au tunawasuspect kwa anaweza kaa na kifua kikuu kutokana na changamoto. Tunazo mashine za kisasa kabisa ambazo zinasaidia uchunguzi wa vinasaba vya kifua kikuu. Hizo mashine zinaitwa Gene Expert machine, ziko kwenye hospitali kubwa na vituo vya afya vile ambavyo vina tunaita high site volume, vyenye wagonjwa wengi wa. Lakini changamoto tulionayo ni upatikanaji wa vitendanishi, tunaita cartridge. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, tunashindwa kuwapima kwa kutumia hizo mashine, ingawa serikali imeshazileta na wadau wametusaidia na serikali, zinashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kutokuwa na hizo cartridge. Kwa hiyo tunabaki kutumia hadubini au microscope kuchunguza wagonjwa kwa kifua kikuu, ambayo hiyo ina ufanisi mkubwa, lakini sio kama zile mashine. Mashine inaweza ikachunguza kwa kiwango kikubwa zaidi na watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hizo changamoto tunafurahi kwamba pengine mradi umekuja utatusaidia, na changamoto nyingi nyingine ambazo bado tuko nazo siwezi kuzitaja zote, labda huo mradi nahisi kama tutashirikiana nao kwenye maeneo ya changamoto waweze kutusaidia tuweze kuona kama tutadhibiti ugonjwa wa kifua kikuu katika mkoa wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, umeelekeza maelekezo ambayo tunatakiwa kwenda kufanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa mradi huu wa C3HP, kuhakikisha tunaingiza malengo haya kwenye mipango yetu ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema haya tunakwenda kuyatekeleza kwa sababu yamefika kipindi ambacho ni sahihi, tuna uwezo na nafasi ya kurekebisha mipango yetu, lakini pia tutakwenda kusimamia na kufikia walengwa wote ambao tumeweka katika malengo kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema pia tumepokea maelekezo, tutakwenda kusimamia utoaji wa huduma bora katika jamii, kuhakikisha kwamba watoa huduma wetu kwa maana ya watumishi wanakuwa na lugha nzuri katika kuboresha huduma za utoaji huduma za afya. Tutaendelea kuimarisha mifumo ya takwimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na takwimu sahihi kwa kupitia mifumo yetu ya TEHAMA na miongozo mbalimbali ambayo tumepewa kupitia Wizara ya